Kwamba maelfu ya watu walijitokeza katika mbio za wakfu wa Heart to Heart zilizoandaliwa na hospitali ya Karen kwa malengo ya kuwasaidia watoto wenye maradhi ya moyo kupata matibabu.
Na naibu rais Rigathi Gachagua aliongoza hafla hiyo iliyofanyika katika uwanja wa Carnivore hapa jijini Nairobi.
Jumamosi saa 1 asubuhi, maelfu ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali jijini Nairobi walijiunga na viongozi pamoja na wasamaria wema katika mbio za kuchangisha pesa zitakazowasaidia watoto kutoka familia zisizojiweza kupata upasuaji wa moyo. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliipongeza hospitali ya Karen pamoja na wakfu wa Heart to Heart kwa kuandaa hafla hiyo.
Dear runners, as we embark on this year's Heart Run, we are collectively determined to make a mark in every child's heart through the funds raised. That is how we'll build a society where no child suffers for lack of access to quality healthcare.
Mwanzilishi wa hospitali ya Karen Daktari Dan Gikonyo amesema pesa zitakazokusanywa zitasaidia katika upasuaji na matibabu mengine, huku akiongeza kuwa madaktari wanafanya kazi hii kwa kujitolea.
In a private hospital, the cost of heart surgery is anything between 500,000 and 1.5 million shillings. In government hospitals, it may be a half that, but even that half for an average family is very expensive. So we must find a way of helping these children to access this type of care.
Wazazi wametakiwa kuwapeleka watoto wao hospitalini kila mara ili waweze kukaguliwa na kupata usaidizi mapema.
If there is a difficulty in growth, if the child doesn't have the milestone on a proper way, if the child gets repeated respiratory infection, or when the child runs around with other children become more tired, exhausted, and sometimes turning blue, all these could be a symptom of a heart problem.
We are going to go and teach community health workers how to better diagnose and treat rheumatic fever so that we don't have many children getting rheumatic heart disease.
Viongozi mbalimbali wa kaunti ya Nairobi walishiriki mbio hizo. Emily Chebet, Nipashe Wikendi.